Mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele, Rais William Ruto ameisifia serikali jumuishi mara tena, akiwataka vijana wajiandikishe na nafasi za ajira, hasa mradi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza huko Limuru katika ibada ya kanisani, Rais William Ruto pia aliupigia debe mpango wa bima ya afya kwa wote inayofahamika kama UHC, akiwataka Wakenya wajiandikishe katika mfumo wa SHA. Tazama.
Kanisa hii ni kanisa ya mtaratara, na Kenya pia inahitaji mtaratara, ama namna gani? Si inahitaji mpango? So hiyo mtaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri, tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko thabiti. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Ile kitu mimi nataka pia niulize gavana wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote.
Excellency, when many of us as leaders from this county, we say we will shut our ears to the noise, we will close our eyes to the distractions and remain focused on what we promised the people of Kiambu, Your Excellency. We are very resolute on that.
Ningependa kujua wale vijana wa hapa Kiambu ambao wako tayari. We are going to hire between 8,000 and 10,000 vijana wamemaliza TVET na wale wamemaliza university wako na technical skills ya ujenzi. We want to work with them. Na tulitangaza last week hawa vijana we want to hire them as interns initially as we prepare them to be proper technical staff to work katika program yetu ya housing na markets na hostels. Saa hizi tuko na manyumba 170,000 ambazo tunajenga Kenya mzima.